Wa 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 wa. Nakwambia hii nyumba imeanza moto tu kama michezo, lakini kwa muda huu kipindi kama dakika 15 hivi imeshika moto yote. Hapa ni Darling, ukifika hapo Makuti, ukianza na hiyo barabara ya Jerusalem, ukifuata hiyo barabara straight kama nusu kilomita hivi utakuwa umefikia hii nyumba. Iko hapo, imefanywa renovation juzi tu na watu wameingia juzi tu, hata wengine hawajamaliza miezi 2 wako hapo, na wengi wameenda kazi, wengine wamebaki tu hapo kidogo, lakini hakuna kitu kimeokolewa. La ajabu ni kwamba hapo ndani kuna duka na mwenye duka hata alikuwa amelala hakujua kama kuna moto. Basi moto umefika karibu na duka yake, ndiye amekuja kuamshwa, akitoka na shangaa moto mwingi, moshi kila mahali. Jamani, ningependa kuwaambia kila mahali unapoishi pendana na mwenzako. Jirani ndiye mtu wako pekee anaweza kukusaidia, kwa maana fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa sote ni lazima tujifunze kuwa na first aid. Unaona, tukiwa tunatumia gesi zetu nyumbani, hizi gesi za kupika, tujifunze kuwa na first aid wakati wote. Unaona gesi yako inawaka moto na kwa bahati mbaya bana imefail, haizimi, basi usipanic. Chukua kitambaa kizito ama blanket ama sheet lako, tumbukiza kwa maji, alafu njoo ufunike hiyo gesi yako, huo moto utazima. Na kama unaona ina leak, haiwaki lakini ina leak, toa huo mtungi nje, tafuta mtu akusaidie. Majirani hapo, ongea nao vizuri, ishi vizuri na majirani, be your brother's keeper. Katika plot usikubali kuishi peke yako, ishi na majirani kama rafiki. Maana hii kitu unaweza kosana na jirani mmoja na yeye ndio umebaki naye angekusaidia na ika cost damage kama hii. Ukiangalia hapa, hii nyumba inaishi watu zaidi ya 20, maana iko na room 12 na imechomeka yote. Na kuna mtoto mwanafunzi ameenda shuleni, hajui kama nyumba imechomeka, atarudi jioni atapata nyumba imechomeka. Ina maana amebaki na uniform peke yake, yaani ile nguo iko kwa mwili wake ndiye amebaki naye. Kunaye mtu ameenda kazi, atarudi na ile nguo iko kwa mwili ndiye amebaki nayo. Hajui ataanzia wapi, hajui ataenda wapi, na mtu atakorogeka. Maana hii ni Januari, Januari, yaani mambo yote yatakukoroga. My friend, angalia hizo ufa, hizo cracks, ni kuonyesha huu moto si kidogo. Angalia kwa hiyo hii room hii kwa ndani, ukiangalia vizuri unaona moto. Jameni, wakati watu wanauza mashamba, acheni barabara, fanyeni uzeni kote, lakini mwache barabara yenye inaweza pitisha gari. Hii gari ya maji ilipokuja imeshindwa kupita mbio pale Jerusalem, kwa sababu kuna ile banda ya chips banda na kuna Msomali amepaki gari yake, ako na restaurant yake hapo, akapaki gari barabarani. Nyinyi mliojaliwa na Mungu mkapewa magari, basi msidharau hata wapita njia. Ukipaki gari barabarani unamaanisha nini? Kwa sababu sio barabara, si yako, si ya babako. Kwa nini upaki gari barabarani? Sasa emergency kama hii, gari imefika lakini imeshindwa kupita, ikabidi irudi tena barabarani kwa main road, ifuate njia ndefu ndio ifike mahali inafaa kufika izime moto. Jameni, landlords, wakati mnajenga ama mnauza, jaribuni kuweka space gari linaweza pita, ili incident kama hii ikitokea kuwe na urahisi wa kuaccess hiyo nyumba yako na ya jirani. Pili, hii inaenda kwa kaunti yetu, kwa kaunti ya Kwale County. Kwa kweli imetu disappoint na hii gari yao ya maji, maana hii gari imepigiwa simu, imechukua almost 1 hour and 30 minutes kufika, na si mbali, si mbali na hapa kabisa, lakini huo muda imechukua Ina maana hawako ready kwa kazi yao. Nina imagine hii ni emergency na hii gari ni ya emergency, inafaa simu ikiingia tu pap, wao wako ready, si ndio wanaanza kutafuta sijui nini nini. Wangekuja mapema labda, sisemi ingekuwa, lakini labda kusingeharibika namna hivi. Jamani, kaunti yetu, viongozi, mmechaguliwa na wananchi ili kuwatumikia. Sasa mnawatumikia vipi kama hali kama hii mnashindwa kuwatumikia nayo? Angalia gari sasa ndio inafika hivi, sasa ndio imefika hivyo vile unaiona ndio imefika sasa, ndio wana connect, wa connect, wavute maji, waende waanze kupiga maji. Hiyo moto utakuwa unangoja kweli? Hiyo 30 minutes yote huo moto utakuwa unangoja? So unaona vitu zingine county inatufeli, wenye wametuuzia mashamba wametufeli, wenye wamejenga pia wametufeli. Maana wenye wameuza mashamba hawakuweka barabara ya kupitisha magari wakati wa hatari kama hii. Wenye wamejenga pia hawakuwacha allowance ya gari kupita wakati kama huu. Na wenye pia wanakaa karibu na barabara na wako na vibanda vyao ama maduka na wamejaliwa kuwa na magari, wanafanya ujeuri, wanapaki gari barabarani. Sasa sisi sote ni watu wa Mungu, mjue hilo. Wakati unafanyia mwenzako unyama, jua na wewe siku moja litakufika. Sasa unapaki gari barabarani alafu unaondoka. Gari imefika, imepiga alarm, imefika, mwenye gari haonekani, pakuone, hajulikani mahali aliko. Sasa hiyo gari inabidi tena irudi barabarani, ianze kutafuta njia distance ndefu, mahali alikuwa atumie seconds 5 anatumia karibu ya nusu saa kufika. Je, huo ni ungwana? Nauliza tena, je, huo ni ungwana? Jamani, county government ninawaheshimu, lakini pia nyinyi mtuheshimu. Mkiitwa kitu kama hii, kimbieni. Msichukue tu pesa vibandani vibandani hivi na muangalie barabara ziko vipi. Wakati unapita kwa kibanda unachukua kama ni 20, kama ni pesa ngapi. Wakati mnachukua pesa za ushuru, mwangalie pia hii barabara, gari inaweza pita wakati wa hatari ya kuzima moto, gari inaweza.